Mwanachama huyu wa chama cha ACT Wazalendo na kiongozi pia, unataka kusema
God bless Lema.
Chadema bwana.
Chadema.
Wewe ume tayari.
Mbona hivyo lakini bwana ametuma ujumbe kwa kiongozi ambaye ameingia kwa maana Luhaga Mpina ambaye ameingia ACT Wazalendo, na ameandika kupitia mitandao yake ya kijamii, ameandika very long move umechukua, nina uhakika utajuta muda si mrefu kwamba hukutulia na kutafakari hitaji la umma. Hakuna kitu kinadanganya kama kupigiwa makofi. Mtu yoyote unapaswa kuwa makini sana wakati unapigiwa makofi. Umezuiwa kuendelea vizuri kimkakati, na uhakika huu mpango umeratibiwa vizuri na umeingia king. Kuna wapinzani wanaovaa magwanda ya mageuzi, lakini moyo wao imejazwa mawazo tofauti. Wamekuwa daraja la watawala na vizuizi vya mabadiliko, wakijifanya kupinga huku wakisafisha mfumo unaotuumiza. Mwisho wa kumnukuu God bless Lema, kada wa chama cha Demokrasia na Maendeleo.
God bless Lema. Kwa hiyo yeye anapinga yule bwana kwenda kule.
Yes.
Yeye ana mawazo kama tu haya tuliokuwa nayo sisi. Lakini yeye Lema anaumizwa na nini?
Anaumizwa na nini?
Yeye mbona hakuhojiwa wakati wanamchukua Lowassa na kumpeleka kule? Kwa sababu Lowassa alikuwa wrong, lakini Chadema walikuwa right.
Walimkubali.
Ndio haya tunayosema kwamba maamuzi ya Mpina yanaweza yakawa wrong kwa sababu hana hitimisho.
Yani
Wewe utakwenda pale chama utakisaidia kitakuwa kina ruzuku. Hiyo hela unaweza kuichungulia wewe ukaitengenezea mgao. Si utasubiri upewe tu. Sasa usipopewa utamlilia nani?
Kwa hiyo kwa hiyo
Alikuja nani Doyo hapa akalalamika kwamba Chadema walifanya ulaghai, wakavilaghai hivi vyama vingine vidogo vidogo
Wakaunda ile nini?
wakaunda ile Ukawa, lakini waliponufaika hawakutawanya huku tena kwamba si tumechangia wote huu mkate basi tugawane hata nusu nusu hata kidogo kidogo.
Ukawa. Lakini walipopata donge hawakuwa
Doyo wa NLD anazungumza hapa kwamba yeye na chama chake bado wanawadai Chadema dhuluma hiyo.
Ona
Umenielewa? Sasa inawezekana hata anachokizungumza hapa nani Lema anashindwa kuelewa kwamba anataka kusimama na Mpina, anataka kusimama na ACT. Sasa hata kama huyu Mpina yuko wrong, lakini right kwa nani? Kwa ACT.
kwa ACT.
Sasa anataka kumtetea Mpina, alitaka abakie CCM, alafu yeye Lema anufaike na nini?
Sikiliza bana, hebu tafuta duka ambalo unajua utapata mabati yasiyopauka bana.
Miss Buguruni, umetoa wapi mabati mazuri namna hii na imara yenye TBS?
Nimeyatoa Tuma Mgamba Hardware, wakala wa Alaf, wapo Buguruni Chama. Hebu mimi niwaishe nikajenge.
Huduma zetu ni rahisi na za kitaalamu. Unalipia, unapewa risiti na unachukua mzigo wako papo hapo bila msongamano. Tuma Mgamba Hardware, sasa tunakuletea mabati yako pendwa ya Simba Dumu, Covermax, Versatile, Roman Tile, Tech Deck, Racing Coat pamoja na Max Cover. Pia tuna vigae aina ya Shingo, Wave pamoja na Roman.
Tumo Mgamba Hardware, hapa ndo nyumbani pa mabati ya Alaf.
Mabati ya ukweli, bei ya kutabasamu.
Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia namba 0754 300 746 au 0655 300 746. Pia unaweza kuwasiliana nasi kwa barua pepe mghambatumaini@yahoo.com. Tuma Mgamba Hardware, nyumbani pa mabati ya Alaf.